Tumejiandaa vizuri kucheza na Yanga na tumejiandaa kufanya linalowezekana, tuone tunawadhibiti kwa namna yote. Tunafahamu kesho tunacheza mchezo wa aina gani, tunacheza na timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina wachezaji wa kuamua matokeo, lakini na sisi tumejipanga kwa namna ambayo ya kuweza kukabiliana nao. Mechi hii inahitaji kwetu sisi alama tatu muhimu sana, kuona na sisi sasa yule alikuwa chini.
Bwana, habari za leo ni siku nyingine tena COAC TV tunaendelea kukuhabarisha mengi ambayo yanazidi kuchukua sura mpya katika uga wa michezo, na leo kuna taarifa bwana, taarifa nzito kweli kweli. Inavyosomeka hapo unavyoona, taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Mashujaa FC unapenda kuwataarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu Mohamed Abdallah Bares. Vile vile uongozi wa Mashujaa FC umesitisha mkataba wa kocha wa viungo Hussein Bunu pamoja na kocha wa makipa Rafael Nyendi. Kwa sasa timu itakuwa chini ya kocha msaidizi Charles Freddy, wakati mchakato wa haraka wa kupata kocha mpya mkuu ukiendelea. Uongozi wa klabu ya Mashujaa unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na kuwatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu klabu ya Mashujaa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025. Taarifa zikaanza kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kocha huyu kinachomuondosha katika klabu ya Mashujaa ni matokeo mabaya ambayo ameendelea kuyapata, ikiwemo matokeo mabovu dhidi ya Young Africans, ushindi wa bao 5-0 Young Africans walipata mbele ya klabu ya Mashujaa. Lakini pia hata matokeo ambao wameendelea kuyapata, juzi wametoka kuchapika kule Singida dhidi ya Singida Fountain Gate. Ilikuwa ni mchezo uliochezwa jana ambapo walipotea mabao 3-0, Jonathan Sowah akiweka mabao mawili kambani, lakini hawajawa na matokeo mazuri hata hivyo, licha ya kwamba mchezo hapo nyuma wameshinda mbele ya Pamba Jiji mabao 2-0. Kocha huyu Abdallah Mohamed Bares, kocha wa zamani wa Tanzania Prisons, lakini pia Zanzibar kule amewahi kuwa na timu ambayo ilimtambulisha vyema, anafungishiwa virago na kwa sasa Mashujaa wanatafuta kocha mpya. Endelea kufuatilia COAC TV, lakini tunakuomba usubscribe na kushare ili uendelee kupata habari nyingi ambazo zinatoka hapa